Jifunze kwenda mbele za Mungu na maombi yako kisheria. Nilikwambia hilo neno. Ukikosea sheria, hata kama ukajisumbua kiasi gani, hautakutana na matokeo ya kimungu, kwa sababu unachokifanya hakijafungwa na sheria ya Mungu. Nikupe mfano kwenye Biblia. Nenda kasome habari za Eliya na wale manabii 450 wa Baali. Kwa sababu Eliya alijua hao wamekosea sheria, hawamwamini Mungu wa kweli, waacha niwasukumie, toeni sadaka kwa Mungu wenu. Tena anawakejeli, anawaambia jamani, ombeni sana, piga kelele sana, yamkini Mungu wenu ameenda kutembea, yamkini Mungu wenu hayupo. Kwa sababu gani? Anajua ukikosea kanuni hakuna jambo jema linaloweza kutokea. Na naomba niwaambie waombaji wa Maswa, waombaji wa Simiyu, kama kweli tumedhamiria kufungua mahala petu kwa maelekezo ya kimungu, kwa sehemu Mungu anayotupa, naomba ujifunze kusogea mbele za Mungu na maombi yako kisheria. Hata Yesu akawaambia kwamba, akawaambia wanafunzi wake, akawatoa kwenye mfumo usiofungamana na Mungu, mfumo ambao hautawapa matokeo. Akawaambia, ninyi msipayuke payuke kama hao, wala msifanane nao, bali ninyi ombeni hivi. Akawapa kanuni. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka niwaambie kitu kimoja kwamba umoja wa kanisa ni moja ya kanuni katika kufungua watu na eneo letu mahali.